Wananchi wa kata ya Parangu halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma wameishukuru serikali kwa kutambulisha huduma ya TAKUKURU Rafiki yenye lengo la kuwapa fursa wananchi kushiriki na kupambana na vitendo vya viashiria vya rushwa. Musa Ali ni mkazi wa Parangu, amesema mfumo wa TAKUKURU Rafiki utawekea imani katika ufumbuzi wa kero zinazoikumba jamii.
Mfumo huu wa TAKUKURU Rafiki uwe rafiki kweli, kwa sababu ukiwa rafiki kweli sisi tutautuwekea imani kubwa sana na tutakuwa tunazidi kuufuatilia huu mfumo na kuendelea kuuombea ufike mbali, kwenda kutatua changamoto za kutoka hali ya chini kwenda kwa serikali ya ngazi ya juu.
Sida Nchimbi ni diwani wa kata ya Parangu, amesema kwa zoezi lililofanyika utoaji wa elimu na ukusanyaji wa kero kwa wananchi itasaidia kupunguza kero na kuleta maendeleo katika kata yake.
Leo wamekuja hapa na wametoa elimu ya kutosha, na wananchi wangu wamefunguka, tena wamefunguka kweli kweli. Kwa hiyo sasa, na kitu kingine ninachosema kwamba tunaweza tukafanikiwa angalau pengine kero zitatatuliwa na watakuwa na rushwa zitapungua, kwa sababu baada ya elimu kila mtu amekuwa huru kuandika. Hizo kero zitatuliwe vizuri, zikishindikanika basi kama walivyosema kutaundwa kamati, tutakuwa bega kwa bega diwani na mtendaji na mimi tutaenda sehemu husika. Kwa hiyo naona kwamba italeta manufaa sana kwenye kata yangu ya Parangu.
Kwa upande wake mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Mbinga Fredrick Msai amesema lengo la TAKUKURU Rafiki ni kuwashirikisha wadau mbalimbali katika mapambano ya rushwa.
TAKUKURU Rafiki inaenda kusaidia kuzuia na kupambana na rushwa kwa kufanya ifuatayo. Kwanza, inaenda kuainisha kero ambazo wananchi wanazo, kero ambazo huenda zingeachwa kwa muda mrefu zingeweza kupelekea uwepo wa vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kwa kuzishughulikia mapema tunaenda kuzuia vitendo vya rushwa kutokea katika kata zetu, na hivyo kama hazitatokea katika kata zetu pia hazitatokea katika wilaya zetu na pia kwa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo programu hii ni programu ya nzuri iliyoanzishwa na TAKUKURU, lakini lengo kubwa ni kuwashirikisha wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa, ili mapambano dhidi ya rushwa yasionekane ni ya TAKUKURU peke yake, bali yawe yanafanywa na wananchi wote, kila mmoja ajue wajibu wake. Kwa hiyo tunasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, kila mmoja atimize wajibu wake.
Kutoka katika kata ya Parangu, halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Jackson Mapunda wa Ruvuma TV.